Freak.
Grace, er is iemand voor je.
Jij bent toch het zusje van Sam? Als je een keertje
Ni makala ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania katika kuiandaa kwake hadi kukamilika, huku ikichezwa katika maeneo tofauti tofauti barani Afrika na nje ya Afrika. Makala ambayo ina lengo la kuelimisha na kuburudisha sambamba na kutoa wito kwa jamii juu ya kupinga vitendo vya ukatili hususan kwa watu wenye ualbino.
Siku ya leo tumeita wanahabari kueleza juu ya uzinduzi wa filamu ambayo inaitwa Whiteberry, ambayo mhusika mkuu aliyehusika katika hiyo filamu ni Latifa, ambaye kwa uchache ni kwamba filamu inaelezea binti ambaye alizaliwa na ualbino na alikuwa anapambana na namna gani anaweza akakubalika katika kundi rika la wenzake. Kwa hiyo inaonyesha maeneo mbalimbali ambayo alikuwa anataka aje ajibadilishe ili aweze kuendana na wenzake, lakini mwisho wa siku akaweza kujikubali yeye mwenyewe. Na jambo hili limekusudiwa kufanyika katika vyuo au taasisi za elimu kama tano ambazo zitakuwepo katika mkoa wa Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Mwanza, na watazunguka katika hayo maeneo yote na mwishowe watakamilisha hapa. Na lengo ni kuwafikia vijana ambao vijana ndio ambao tunategemea kwamba ndani ya muda mfupi watakuwa na familia, ili kusudi ujumbe ukiwafikia waweze kukubali watakapokuwa wanapata watoto wenye changamoto yoyote, iwe ni ualbino au changamoto nyingine yoyote. Ukiweza kumkubali mwanao, ukampa fursa, ukamsaidia, anaweza kuwa kitu chochote kile, kama vile ambavyo Latifa hapa amefikia. Mama yake na baba yake walimkubali, amepata elimu, na yeye sasa ameweza kutengeneza filamu ambayo inaweza ikawasaidia wengine kuwakubali watoto wao. Na hili limewezekanika chini ya usaidizi wa Daniel Desire, ambaye yeye ni mwanzilishi wa shirika la In the Same, ambayo imepata Inside the Same, ambayo imepata msaada kutoka ubalozi wa Uholanzi nchini Tanzania.
Desire. Inside
Nasema kwamba gharama ambazo zimetumika, kwanza filamu hii imechezewa huko Rotterdam, mji wa pili kwa ukubwa kwa Amsterdam, na hajui gharama halisi kwa sababu producer ndiye aliyehusika, lakini anasema inakadiriwa kwamba gharama za kutengeneza hii filamu hadi kukamilika zinafika fedha za kigeni euro milioni 1, ambayo kwa Kitanzania ni kama zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 700.
Tanzania is involved, and they made it possible to do the screening through whole Tanzania. And because the Dutch embassy is here based in Tanzania, they are very engaged also with the people here and the young people here. So that's why we are doing this project, and it's because of them they make it possible.
Rotterdam is next big city as Amsterdam. I don't really know the exact price of the how much it cost the movie. They used it at the producer, but I think it was about 1 million, I think.
USD.
Yeah, 1 million euros.
Okay.
The movie on Amazon Prime. Let's see.
But you have to pay for it.
Yeah, but You do have to pay for it.
right?